Hata wasanii wao ni watu ambao wanataka sifa na mambo ya kujiinua na mambo ya kusifiwa. Msanii kama Diamond ni ameshajitangaza kwenye mitandao yote kwamba yeye ana private jet, wakati hana private jet. Mbona katika hata list ya wasanii 10 wa Afrika hayupo? Ijapo ana pesa, ana pesa kwa sasa. Katika wasanii wa Kongo wenye pesa nyingi, Gims anachukua namba 1, lakini ukienda katika list ya wasanii matajiri Afrika hayupo, na career yake haitii katika Afrika, lakini Mkongomani anafanyia kazi zake Ufaransa. Ukienda katika huyu msanii anaita Dadju, ana pesa. Nikizania hata katika mlisti wa Tanzania bora, wasanii wenye pesa bora, sidhani kama, sijui nani anaweza kumfikia katika pesa, lakini katika list ya Afrika hayupo. Hiyo yote ni kujiuliza kwamba Watanzania mnahitaji sifa, mnapenda sifa, na wasanii wa Tanzania wanapenda sifa, ila bado hawajafikia kiwango cha kuhitaji sifa, na sifa yenyewe wanaitafuta sifa kwa kinguvu. Kwa hiyo acha niwaambie kwamba P Diddy angewasaidia sana, Puff Daddy angewasaidia sana, ila tatizo tu kwa sasa ni mfungo. Kwa hiyo wakitoka Watanzania wote, wasanii wa Tanzania wote, karibu nyumbani kwa P Diddy, awape matunda, awape utundu utundu, na nyinyi mkapate mafanikio, sababu mnataka mafanikio kwa haraka.